Alright, lakini on to the next one, Q BOY pia tunaye kwenye Refresh, na hii ni baada ya kutrend sana mitandaoni akiwa na matukio mbalimbali. Utamwona kwenye interview hii kama mgonjwa, kama teja, mara kakata nywele anauza, kuna story nyingi sana mitandaoni. Amekuwa akifanya matukio mbalimbali akionyesha kutia huruma kutokana na labda circumstances ambazo anapitia kwenye maisha yake. Sasa kupitia Refresh ya Wasafi TV tumeweza kupiga naye story kuhusiana na mambo hayo yote ambayo anakuwa anayazungumza, is it true kwamba anaumwa au ni kama watu wanavyosema kwamba anatafuta kiki ili kuweza kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii, and stuff like that.
First of all, mi nilikuwa naumwa. Nilivyokuwa naumwa na bado namalizia matibabu.
Umepona lakini? Unaumwa nini?
Nilikuwa tuna matatizo ya kuhema,
Unasema?
yani kupumua. Kupumua, nilikuwa na tatizo la kupumua, lakini Mungu anasaidia, namshukuru Mungu, nipo vizuri na naendelea vizuri, na dua za waja nafikiri zinafanya kazi, kwa sababu unajua unapokuwa unaumwa unahitaji msaada mwingi sana wa maombi, ukizingatia tupo kwenye situation mbaya sana kiasi kwamba hata watu wanaweza kukukataa kutokana na maradhi ambayo ili jangwa la corona ile limeingia, alafu kila mtu anakuwa na labda kama anakustukia hivyo, lakini nakutana sio kila mtu anaumwa corona, umeona? Ila nilipatwa tu na mshtuko kwamba baada ya kukutana na interview tofauti tofauti kwamba mimi nakula madawa, kwamba mimi ni mteja, kwamba vitu vingi ambavyo baadaye sikuvifuatilia kwa sababu mwisho wa siku situation yangu ilikuwa ni ya kuhitaji msaada, kwa sababu nilikuwa natakiwa niende hospitali, sio kupewa maelezo kwamba inakuwaje, yani simu nyingi nilizipata za watu ni kwamba ni kunitoa nje ya kunipa yani kwamba ushauri, wakati mimi nilikuwa na matatizo ambayo yalikuwa ni matatizo ya kiafya. Lakini nashukuru Mungu watu walijitolea, harakati zikafanyika na mimi nikaenda hospitali na hivi mpaka unaniona niko vizuri. Harakati za muziki siwezi kuacha, naendelea kupambana kama unavyojua ndo kazi yetu. Ila kupona ile rasmi bado, kwa sababu dozi bado namalizia nyumbani. Ila jana na leo, afadhali leo, kwa sababu jana pia afya niliyokuwa nayo jana na niliyokuwa nayo leo kuna utofauti. Kwa hiyo naendelea kujisikia afadhali kidogo, lakini haimaanishi kwamba nikae nyumbani sasa, inamaanisha niendeleze harakati ambazo nahitajika kuzifanya, kwa sababu mimi nina project ambayo muda mwingi sana nilikuwa nimeiweka pending, ilikuwa haijakamilika na kuna vitu vilikuwa havijakaa sawa kutokana na masuala ya usawa ya mtonyo pia. Ila namshukuru Mungu, walipatikana watu wa kunipa support. Mmoja yao ni kampuni inaitwa Kenya Production, wakanisaidia kuweza kufanya production na kazi tayari nafikiri watu wameiona. Naamini ni kazi kubwa, na mwisho wa msaada wa yule aliyenisaidia kwenye project alisema mimi nitakusaidia project wa Tanzania na wao pia wataweka mchango wao. Kwa hiyo msaada mkubwa ni kwa Watanzania.
Lakini sasa Q BOY, swali moja ni kwamba mbona sasa style yako ya kuachia kazi yani lazima uendane na matukio? Yani ukitaka kuachia kazi lazima ufanye tukio. Lazima utasikia mara akaongelewa hivi, mara umezungumziwa vile, mara umechora tattoo mdomoni, mara there is so much going on kwenye maisha yako. What's up?
Sijawahi kutia huruma ili nifanikiwe kwenye jambo langu, hapana. Ila najifikiria kukuetia kwamba mimi nipo vizuri na kukuchekea wakati mimi huku ndani naumia, anayeathirika ni nani? Ni mimi. Mwanangu, anayeathirika ni mimi ambaye nakupretendia kwamba nipo vizuri, afya yangu, kumbe mimi nahitaji msaada. Na msaada mimi sihitaji kwamba uanze kunipa maelezo, sihitaji ushauri, nahitaji msaada. Msaada ni kwamba nisaidie hapa nilipofikia, nimepambana, walijitokeza watu kuweza kunipa support na project imefika pale pale ilipofikia. Nahitaji kupata msaada wa baadhi ya vitu, hususan kama unajua project unapoitoa lazima watu wakupush, lazima ngoma ziende redioni, ufanye interview kama vinavyofanya. Lakini sihitaji kutia huruma ili niweze kupata msaada, ila na pia sihitaji kupretend kwamba kama nipo vizuri na wakati mfukoni nipo tee.